Somo langu linaitwa ufunguo wa baraka.
Amen.
Ufunguo wa baraka.
Amina.
Tamka neno hilo, sema ufunguo wa baraka.
Ufunguo wa baraka.
Sijui kama kuna watu ama hamna. Sema ufunguo wa baraka.
Ufunguo wa baraka.
Sema amina.
Amen.
Ufunguo
wa baraka.
Ufunguo ni nini?
Ndio.
Unaposikia neno lipo linaitwa ufunguo, ina maana kuna mahali kuna milango Inatakiwa ule ufunguo utumike kufungua ile milango.
ndio, kabisa. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Ufunguo ulimwengu wa roho huwakilisha ruhusa ama kibali.
Kabisa.
Permission.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Ufunguo huwakilisha ruhusa ama kibali.
Kabisa kabisa baba.
Sema tena amina.
Amina.
Ufunguo ni kitu ambacho kinaruhusu ufungue, uko upande moja, ukishafungua uende upande wa pili.
Hey, ndio, yes, Pale pale, ndio kabisa.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukawa na biashara, lakini kama hauna funguo kuifungua ile biashara, itafilisika kila siku.
Hey, ndio, Kabisa kabisa.
Leo nimekuja na funguo, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na yule aliyefunga maisha yako, leo namnyang'anya funguo alizofungia.
ndio,
Ondoka nazo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna maisha ya watu wengi yamefungwa.
Ndio.
Kuna ndoa za watu wengi zimefungwa. Kuna biashara za watu wengi zimefungwa. Kuna maisha ya watu wengi yamefungwa. Kuna mikono ya watu wengi imefungwa. Anaanza vizuri, anamaliza vibaya.
Kabisa.
Baraka anaziona lakini hazifikii.
Kabisa.
Leo ile milango inapigwa kwa jina la Yesu. Naondoka na funguo yako hapa.
Yes.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimwambia utabarikiwa uingiapo.
Hey, Ndio.
Unaingia mahali penye mlango. Mlango akifungwa hawezi ingia.
Hawezi ingia.
Utabarikiwa mjini. Kuna malango ya mjini.
Ndio.
Malango ya mjini yakifungwa, utakaa mjini na hautafanikiwa.
Hutafanikiwa.
Utabarikiwa na mashambani.
Ndio.
Hata uwe na mashamba makubwa, utalima lakini hautavuna.
Kabisa kabisa.
Leo nakupa funguo.
Makofi makubwa.
Yes. Leo nakupa funguo, pokea kwa jina la Yesu. Na yule aliyefunga mafanikio yako sasa hivi aende ayaachie kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, zile funguo za baraka yangu zilizopotea, kila kibali kilichopotea ninakivuta kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Piga makofi mengi tena.
Makofi makubwa tena. Yes.
Leo ni tarehe 30.
Ndio.
Mahali ambapo tunauacha mwezi mmoja kufuata mwezi wa pili.
Ndio.
Tunauacha mwezi wa saba kwenda kuingia mwezi wa nane.
Yes.
Hatuna ibada nyingine ndani ya mwezi wa saba.
Kabisa kabisa.
Kesho 31, Jumanne itakuwa ni mwezi wa nane. Sema amina.
Kabisa kabisa. Amina.
Na ndio maana nimekuja na chumvi ya baraka hapa.
Yes.
Na chumvi hiyo inaenda kutengeneza mpaka namna hii. Magonjwa yanakaa huko, umaskini unakaa huko, laana zinakaa huko, mateso yanakaa huko, umaskini unakaa huko, mandoto mabaya yanakaa huko. Alafu wewe nenda kafungua baraka zako kwa jina la Yesu. Nisikilize. Ninamwona mtu anaenda kuinuka hapa. Na milango ya kuinuka inaenda kuonekana leo kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Nisikilize. Naziona baraka za mtu mmoja zimewekwa gizani, lakini leo toka kwa jina la Yesu. Yes. Maandiko yanasema hivi, Wataingia kwa njia moja.
Hey, hey. Ndio.
Wataingia Ina maana kuna mahali milango iko wazi, Inawaruhusu maadui zako kuingia.
kwa njia moja. Iko wazi. Yes.
Wataingia kwa njia moja, Lakini watatawanyika kwa njia ngapi?
Ndio. Saba. Yes.
Ninavyojua namba 7 ndio namba ya mwezi huu.
Kabisa.
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka ule wa saba. Na namba 7 ni namba ya baraka.
Kabisa.
Ni namba ya pumziko. Leo aliyokaa kwenye maisha yako watoke kwa njia saba kwa jina la Yesu. Yes. Kuna mtu anaweza akawa hajanielewa.
Kabisa kabisa.
Nimesema hivi, Funguo za baraka zako.
Hey, hey. Yes.
Noti mahali.
Ndio.
Andika mahali.
Ndio.
Historia ya maisha yako inabadilika kuanzia leo.
Kabisa kabisa.
Andika mahali. Kiwango chako cha uchumi kinabadilika kuanzia leo. Andika mahali. Yale magonjwa yanaisha.
Yanaisha.
Ile hali leo unapata, kesho unakosa. Ndio mwisho nenda kapate. Sitaki kujua nani amefunga.
Uchumi wako. Sitaki kujua nani amefunga baraka zako. Sitaki kujua nani amefunga ndoa yako. Sitaki kujua nani amefunga biashara yako. Leo anapigwa kwa Yesu. Ninaamuru apigwe kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekamata baraka zako, ni saa imefika kuachia kwa jina la Yesu. Hii inaitwa by power by force. By power by force. Maisha ya mtu anaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye umaskini, milango ifunguke, milango ifunguke, neema baraka ifunguke. Sema amina. Milango ya baraka ikifungwa, watainuka wengine, watabaki pale pale.
Kabisa.
Utashuhudia watoto wengine wanafaulu, wa kwako wanafeli.
Kabisa kabisa.
Leo hakuna kufeli hapa. Nasema hakuna kufeli hapa. Hakuna kufeli hapa. Lipo jambo linatokea na kuna mtu anaenda kujuta Kuna mtu anaenda kujuta.
Kabisa.
Kwa nini nilikamata maisha ya huyu?
Yes.
Unisikilize kwa makini.
Amen.
Siku moja kuna mtu anaitwa Yuda Iskariot.
Ndio. Yes.
Alikuwa ni mjomba wake na Yesu.
Hey.
Ni nani?
Mjomba wake na Yesu.
Ni mtu wa karibu.
Ndio.
Mjomba wake na Yesu.
Yes.
Wakati ule mjomba wake na Yesu amekaa pale, aliingia roho ya tamaa.
Hey. Kabisa kabisa.
Akasema nataka nimuuze ujamaa ili nipate zaidi.
Oh my Lord. Yes.
Akazunguka.
Ndio.
Akaenda kwa maadui wa Yesu.
Hey.
Akamwambia nipeni vipande 30 vya fedha.
Oh my Lord.
Nipate kumuuza.
Oh my Lord.
Yesu alipigwa, lakini chanzo ni Yuda.
Ndio. Yuda.
Yesu alivalishwa taji la miiba, chanzo ni Yuda. Nisikilize, inaweza kuwa maskini wako, kuna mtu ameuza baraka zako, kuna mtu amefunga milango ya neema yako. Kila siku unapiga matime pale pale. Leo ninaamuru apige mara saba kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Utanielewa tu.
Kabisa kabisa.
Utanielewa tu.
Nitakuelewa sana.
Utakapoanza kuyaona mafanikio yako mwezi wa 8, utanielewa na maanisha nini.
Ndio. Kabisa. Yes.
Kuna watu wana watu wenye viwango vizuri vya kiuchumi.
Kabisa kabisa.
Ashindwe kumpa milioni 2-3 ya mtaji.
Kabisa.
Ashindwe kumpa milioni 2-3 ya mtaji.
Kabisa.
Lakini kwa sababu milango yake ya baraka imefungwa, hawamkumbuki.
Kabisa kabisa. Oh my Lord.
Umesikiliza?
Ndio.
Kuna watu wana jina, wanakubalika mtaa mzima.
Hey. Kabisa.
Lakini kwa sababu amefungwa, nafasi za kutokea hawazioni.
Hey. Oh my Lord.
Lipo jambo linatokea hapa.
Lipo.
Lipo jambo linatokea hapa.
Lipo.
Kama Bwana aishivyo, anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini, akamketisha juu na wakuu.
Hey.
Nenda kakae kwenye baraka zako. Nisikize. Kuna mahali wamekuona ni mnyonge, wamekuona hauna kitu, wamekuona wewe choka mbaya, unadharaulika mtaa mzima.
Kabisa kabisa.
Mungu hajawahi kumwacha mtu adumu kwenye dharau.
Kabisa.
Mungu hajawahi kumwacha mtu aendelee kudharaulika.
Kabisa.
Ninaamuru Yesu akukumbuke, akutoe chini, akuinue juu kwa jina la Yesu. Kuna ahadi moja Mungu alimwahidi Ibrahimu.
Amen.
Hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa.
Kabisa.
Hamtakuwa mikia, mtakuwa nini?
Vichwa.
Leo nikifungua milango yako ya baraka namna hiyo, kiuchumi nenda kaongoza kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amina. Mwimbaji mmoja alipoona ameshindwa kuinuka muda mrefu, aliimba, nipande
Yes.
milima yote,
Yes.
Ee Bwana nipande.
Ya. Ongeza makofi makubwa. Yes.
Gusa jirani yako namna hii.
Yes.
Mwambie jirani, niombe namba ya simu.
Jirani, Niombe namba ya simu mapema.
Muda si mrefu Mungu anaenda kunibariki.
Muda si mrefu Mungu anaenda kunibariki.
Utanikuta na mabodyguard watakuzuia kunisogelea.
Yes.
Mwambie jirani, kila mtu anaenda kuchukua.
Ndio.
Naziona baraka mahali. Naziona baraka mahali. Kuna mtu ataulizana, hivi ni huyu kweli? Ndio huyu alikuwa hana kitu. Saa imefika.
Imefika.
Saa imefika.
Imefika.
Na sasa ndio hii hapa. Mungu aende akuheshimishe.
Umetoa sadaka nyingi, haujauona mpenyo. Acha nikwambie, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, lakini kuna wakati Mungu akufute machozi. Nisikilize, kuna wakati wa kuteseka, unapita kwenye miba inakuchoma, hamna pa kushika, ukijaribu kuinuka unateleza. Naamuru Mungu akushike mkono akuinue. Maandiko yanasema kwenye Isaya, mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kutuokoa.
Hey. Kabisa kabisa. Yes.
Kwa nini Mungu ameshindwa kushika biashara yako?
Ndio.
Kwa nini Mungu ameshindwa kushika ndoa yako?
Amina.
Kwa nini Mungu ashiki baraka zako?
Kwa nini?
Sema amina.
Amina.
Amesema nikumbushe tena tuojiane.
Yes.
Unajua maana ya kumkumbusha Mungu?
Hapo sasa.
Unamkumbusha Mungu kitu ambacho kipo.
Kipo.
Mungu, mimi nina watoto, lakini watoto wangu wanafeli.
Ndio. Wanafeli. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Leo kuna milango ya mtu inafunguka hapa.
Napokea.
Iwe unaelewa ama uelewi, unataka utaki, inafunguka mahali kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Napokea. Yes.
Mungu hakumuumba mtu maskini.
Kabisa kabisa.
Mungu hakumuumba mtu
Masikini. Yes.
hayupo.
Hayupo. Yes.
Mungu hakumuumbia mtu magonjwa, hayupo.
Ndio. Hayupo.
Mungu hakumuumbia mtu mateso Mungu hakumuumbia mtu roho za madeni Mungu hakumuumbia mtu roho ya kulialia.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Kuna mtu analia mapenzi anamliza, akiliangalia ni Bwana, leo nilitamu kama pipi, alafu kesho nilichungu kama shubiri.
Yupo, yupo. Eh. Eh. Oh my Lord. Yes. Yes.
Leo nikikaa naye namwambia dear, dear, I want to do something.
Hey, hey. Hey. Oh.
Mbona alifanya sasa?
Mbona alifanyi sasa? Yes.
Eh?
Yes.
Wewe umekuwa kila siku na kupigishwa mbizi.
Hey. Kama unaelewa singechapa makofi makubwa tena. Yes. Amina.
Andiko linaeleza mahali yale mateso uliyopitia, ile misiba uliolia, ule uchungu uliopata, katika Kutoka 14 mstari wa 13, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Eh. Ndio. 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 Hey. Ndio. Yes. Kimya.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Ndio. Yes.
Kuna muda Mungu anafanya kitu mpaka unajiuliza, hivi mimi nimekosa nini kwa Mungu?
Kabisa kabisa. Nimekosa nini?
Kuna muda Mungu anakunyamazia, hausikii hata harufu ya sauti ya Mungu.
Ndio. Kabisa. Yes. Ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kuna muda Mungu anaruhusu mateso yainuke juu yako.
Kabisa kabisa.
Kuna muda Mungu anaruhusu magumu yainuke juu yako,
Kabisa kabisa.
lakini hakupitishi pale kukukomoa.
Amen.
Hapana, anaanza kukuangalia.
Hapana. Kabisa kabisa.
Je, utaingiza lawama?
Hapo sasa.
Mungu hapendi mtu mwenye moyo wa kulalamika.
Kabisa. Yes.
Mungu hapendi mtu mwenye roho ya nini?
Ya kulalamika.
Kulalamika.
Yes.
Unamsikia mtu aliyerogwa anaanza kulalamika, yaani kila siku mimi tu, jana nilipitia hapa, leo napitia hapa, juzi mimi, mwaka jana mimi, mwaka juzi mimi, Baba Adija amezaa nje, oh, watoto wangu wananitukana, biashara yangu imekufa.
Yes. Ah. Kila siku mimi. Eh. Oh my Lord. Eh. Ndiyo. Eh. Yes. Ndiyo. Oh, ongeza makofi makubwa tena. Yes.
Uliwahi jiuliza nani akipitia hayo unayoyapitia hataumia?
Ndiyo. Yes.
Nataka niseme na mtu mmoja hapa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Alafu mguse jirani taratibu, mwambie sikia hiyo. Mwambie sikia hiyo. Uliwahi jiuliza nani akipitia hayo unayopitia wewe hatalia, hataumia?
Ndiyo. Yes. Amen.
Uliwahi jiuliza uwe maskini unaopitia nyuma yake kuna nini?
Ndiyo. Hey. Kuna nini hapo?
Kumbuka kuna majaribu ya aina hizi Kuna jaribu ambalo linaletwa na mwanadamu.
Yes. Mbili. Hey.
Adui yako anakusukumia mateso anakuhamisha kwenye mlango wa baraka na kupeleka kwenye miba, kwenye mateso.
Kabisa. Oh my Lord. Yes.
Alafu kuna Jaribu la pili ambalo sio mwanadamu amelileta, ni Mungu amelileta.
Hapa. Kabisa kabisa.
Mungu amelileta makusudi ili mradi aone uvumilivu wako.
Hey. Yes.
Mungu ambariki mtu ambaye hajampima.
Kabisa kabisa.
Mungu ambariki mtu ambaye hajampitisha kwenye misukosuko.
Kabisa.
Mungu amuinui mtu ambaye hajaangalia uvumilivu wake.
Kabisa. Ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Mungu anaweza akakupa milioni, alafu anaanza kukuangalia, utafanya nini?
Kabisa. Ehe. Hapo sasa.
Utakumbuka kupeleka sadaka kanisani?
Hapo. Yes.
Utakumbuka sadaka kweli?
Hapo sasa.
Mungu anakuangalia.
Hadi mluzi anapiga. Ongeza makofi mengine tena. Yes.
Kumbe Mungu anakupima.
Kabisa.
Je, nilipompa hii milioni ananikumbuka?
Ndio. Hapo sasa.
Akiona unamkumbuka, kesho anapanda kidogo, analeta milioni 5.
Hey. Yes. Kabisa.
Alafu anaanza kuangalia.
Anatulia. Yes.
Sema amen.
Amina.
Akiangalia ni mwaminifu, kesho analeta 10.
Hey. Hey. Kabisa kabisa.
Hatubarikiwi ni kwa sababu Mungu akileta fedha unazikumbatia namna hii.
Yes. Ndio. Yes.
Unasema hela ni za kwangu mfukoni, ila Mungu yuko ndani ya moyo.
Yes. Eh.
Ila pesa za kwangu usinizoe.
Hapo sasa. Eh. Ongeza makofi mengine. Yes.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Ndio.
Agano ni lipi?
Hey.
Alimwambia Ibrahimu, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa mjini na mashambani, utakuwa kichwa wala sio mkia.
Ndio. Kabisa. Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Yes.